Imagine unaona zile vitu poa poa ulikuwa unaona about yaka kadem kalikuwa kanakuvalia tu skirt tufupi, sijui tu dress tufupi sexy, umemtia mimba.
Anakaa vibaya sasa.
Sasa hizo sasa mwili yenyewe imekuja, eh? Si kwa ubaya, eh?
Ameshrink.
Cheki, si kwa ubaya. Tuone kama issue ya Zuchu. Hmm? Unaona Zuchu kana kuanga kasichana kingine kadogo, karembo, kapetite, very flexible.
Nilimuona kwa maternity dress.
Sahii ona mtoto wenyewe venye anakaa. Ah, kibonge, hata ukipewa picha yake ya Zuchu, Zuchu wa kitambo, Zuchu wa hapo nyuma wa last year na Zuchu wa saizi, yenyewe utaangalia mara mbili useme, eh, is this really Zuchu?
Baba. Weka katu mob leta.
Wapi uko interested?
Eh, si ndio naitaka. Kwani unaweka maji aje?
Tumia tamo, eh? Our brother from another mother.
Huyu ni camera. Huyu ni camera man bwana.
Our brother from another mother.
Tuko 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 live.
Umeanza?
Tumeshaanza.
Okay.
Yeah, so niajeni majamaa, so place yote yenye huko. Naona hapo hivi ni 9:38 usiku. Wasee sahii wanatoka kazi. Kuna wasee wenye maybe wako stuck kwa jam. Hii stuff tuna shoot usiku. So most probably unaweza patana nao maybe asubuhi ama hata mchana tu ukiwa kwa ofisi. So leo tunataka kuongea tu. Niko na Mwenda.
Yeah.
Hebu sema jina yako kwanza wasee wajue.
Hey, majamaa. Ni ajeni kwanza venye mmeambiwa mi nikamwenda.
Hiyo si jina yako.
Nimekubali lakini mniite the Don.
The Don.
Yeah, the Don, the only crazy girl around here.
Yes. So mimi naitwa Raymond Victor. So mi niko na swali. Lazima tu ungeendea maji alafu umeweka nusu alafu funika yenyewe, we're not branding for anyone. Yaani umeweka tu nusu.
Si ni yangu ama you wanted it?
Nilikuwa nimekuomba maji pia mimi.
Na utajipanga. Guys, hii ni yangu. Mtu akitaka maji aende.
Yes. So anyways, me personally sijui tu ni nini ndio hufanyikanga. Kwanza kabisa leo kuna stuff yenye nimeshuhudia.
Okay.
Nimeshuhudia stuff fulani. Confidence ya wanaume. Nakwambia wanaume wako na confidence ingine. Kwanza hii mtaa, wanaume wa ghetto sana sana wako na confidence ingine mwenda wazimu. So nilikuwa natembea kwa barabara fulani hii side ya Raunda nikipanda juu hivyo. Na hapo hivi Raunda kuna kusonga songa kidogo kuna Moi Forces hapo hii barabara ya nini ya Juja Road. Naona gari fulani Mercedes ni hii ya kitambo. Kuna jam hapo hivyo. Mwanaume wako wanaume wawili kwa gari na kwa sababu kuna jam anajaribu kuoverlap avuke gari yenye iko mbele yake aende asasome mbele ya hiyo gari. So kuna kuvuka hivi akanotice kuna msichana mrembo kwa back seat, kwa hiyo Nissan iko hivyo nyuma, akasimama. Ni kupiga story. Unasikia confidence, kupiga story. Nakwambia huyo msichana ametoka kwa Nissan yenye alikuwa amepanda. Ametoka. Ikabidi ashuke aingie kwa hii Mercedes.
Ala.
Confidence.
Eh, manze, manze. Unaelewa tu this world venye vitu zinaenda.
Like seriously.
Unajua madem wasichana wanakuanga weakness ya wanaume. Wanaweza sema. Yeah. Sasa hizi vitu zilianza kitambo. It started a long time. Even in the Bible it's there. Huh? Kama imagine the great Samson, huh? Alikuwa tu imagine tu zile nguvu zake zenye alizaliwa nazo. Hakuna mtu alikuwa anajua, si ndio? But nani alifanya ikajulikana?
Delilah.
A woman. Let's come to Adam. Nani alifanya Adam akakula forbidden fruit?
Eve.
A woman. So unaona a woman is always a weakness. Like Ladies wanakuanga tu weakness ya men. Hata kama mwanaume ni janta aje, hata akiwa mambo mbaya, unaonanga unaweza pata mtu anaogopewa huko nje, like hata tuseme hata hao wanajeshi, eh? Unaweza pata huko nje like anaogopewa kabisa, Lakini ukienda kwake unapata maybe wife yake anamshautia hadi mwingine unaenda hapo unapata wife anampiga, na si ati hawezi piga huyu wife.
Jeshi.
Eh, na si ati hawezi piga wife, unaona, si ati hawezi mpiga, remember that.
But then maybe too, like kwa training huko hivyo, ile the kind of training yenye wanawanga wamepatiwa, so wanajuanga tu huyu mtu akiangukia bibi yake anapiga kuua. So kuna hii moderation yenye wanaekewanga tu from the ni training huko that haufai kuingilia hata ni bibi hivyo. Maybe hiyo ndio kwa maana akiwa kwa nyumba yeye ni mayai mayai.
Nah, ladies conquers all bana, kubali tu, like ladies ni kiboko yao, inakuwa tu kiboko yao always.
By the way, nilisikia msee fulani akisema that wanawake wako na nguvu design nyingine. Unaona hii kidole ya mwanamke hii ndogo hii inasukuma bouncer kwa bed, anamsukuma tu hivi.
Inaitwa woman's power, eh?
Anaanguka chini.
Hiyo ni woman's power, like.
Eh, hapana, nyinyi wanaume na nyinyi wanawake naye nyinyi hapana. So like huyu msichana hata I was now asking myself, utapata maybe hata alikuwa almost kufika destination yake, baadaye nakashuka. Yani seriously, sikuelewa hiyo formula yenye boy child, sijui boy child alimwambia nini. Naona hadi time kidogo amefungua dirisha anachungulia kwa hiyo Mercedes Benz, time kidogo ana smile na smile hapo, time kidogo puf, gari imesimama kwa jam hapa, akashuka akaingia ukivinyi ni back seat.
Sasa hata wewe nikuulize, sasa matatu maybe alikuwa amefinyana, alafu kama Mercedes Benz, eh?
Like serious.
Space yako tu maybe kuna AC huko ndani, hata kama ni wewe, will you live?
Me seriously,
Eh, maybe alikuwa amekalia ile sambaza. Unajua watu wa matatu wanakuanga na ujinga fulani, like gari imejaa, hmm? By the way, this thing huu ni bo kabisa. Walai gari imejaa, Unaona tu gari imejaa na bado wanaitisha watu, then unapewa kambao.
Matatu culture. Sambaza.
Sasa mtu hujiuliza, ka nilitaka kukaa kwa mbao, si ningekaa kwangu kwa kiti basi.
Niliuliza best yangu, mbona hii sambaza haipatikanangi kwa matatu hizi hizi kubwa kubwa? Inapatikana tu kwa Nissan hapa.
Cause ni nini? In fact unaona hizo pesa za hizo sambaza hawapatiangi mabosi wao, hizo ni pesa zao. Cause, Magari zukauntiwa kulingana na viti.
Wanakulanga hizo.
So boss anajua kwa siku inafaa nipewe pesa fulani. So huyu mtu ata make sure utu tusambaza tumewak ndapate hizo hizo, sijui zinakuanga tips zao.
Bonus bonus kitu kidogo kidogo kitu kidogo kidogo.
Eh, that's why they are so strict. They are so strict to that nini of which usipo kama utaki kukalia stuff, like anaweza kuongelesha tu shit juu ni pesa yake. But me, I really hate by the hiyo tabia, mi ni uchukia sana. Nitalipiaje kiti then unipe mbao nikalie shwari?
Umelipa pesa Umelipa pesa kutoka hapa like the Dandora Phase 3, unaenda Raunda, inafika 41 unapatiwa sambaza ukalie. Sasa utakalia sambaza na vile barabara pale hivyo total kupanda ukivo juu huku wa bumpy bumpy. So like hapa hivi umekalia sambaza na unajua time yenye nini gari imeenda imeruka bump, hii sambaza inasonga.
Walai.
Inasonga.
Manze unaweza anguka.
Ruka bump hivi juu jipate uko chini.
Mi can you imagine kuna siku hiyo sambaza those things ziharibu hadi nguo ya mtu. Kuna day nilishaiekewa hiyo sambaza, so si mi nimekaa kwa kiti, so wakaeka kati hapo katikati. Kwenda kusimama hivi, niliend up imegwaruza nguo yangu hadi imekuwa na kadent. They really felt so bad.
Na vile mademu wapendangi dem. Mademu
Ah, I really felt so bad na ilikuwa nguo yenye ndo sijui nimeiva saa mara mbili. Ai, Yeah.
ni mpya bado.
So me I was like, sasa mbona gari ikijaa manze? So at least you give people breathing space. This way unaweza pata kwa hizo matatu mtu anatapika.
Wamejazana hivi. Wamejazana, so like yani makondakta, in as much as gari imejaa, mpaka abiria wengine hucomplainingi, we gari imejaa, gari imejaa, amsikii.
Nakwambia, you can really suffocate.
Mnajazana tu.
You can really suffocate inside there.
Mnajazana.
That's why huyo dem hadi siwezi mlaumu. Maybe hadi alikuwa amekalia sambaza mtoto wa wenyewe. Akapata ka baby boy kaona kama Mercedes vizuri.
Mercedes Benz.
Eh? Just offering you a space, an AC, a good condition, like where you just enjoy.
Akufikisha wewe style.
Yeah, utakaa tu like a queen that you are. Mbona usishuke?
By the way, niko Niko na issue. Utapata hiyo, yes, hata pale hivyo mbele watu wake wakiuliza, "Daddy na mummy mlimeet aje?" Story ikuwe tamu. But then now presently utapata maybe wamemeet kwa njia ingine tamu hivyo. Then dem akakaa, ndio akapatia boy moyo yake, wakaanza kudate, wamependana. Ghafla bin vu wameingia kwa ndoa, wanaishi. Issue inaanzia hapo, bwana maybe ni wife beater, anapiga piga msichana, anapiga piga msichana. So mimi issue yangu ni wanaume wengine, Hii nasemaje, si mnasemanga wanaume ni wabaya. Wanaume wengine, like, ni nini ndio huwa ingianga? Like umekatia tu dem vizuri sana, umeona msichana mrembo mahali, umemkatia, umerusha lugha, ameingia tu box, hana maneno na wewe, ameingia box. Kwa nini umpige? Kwa nini uanze kummistreat pale hivyo uko hivyo mbele? Why should you? Nafika point like yani ndio tu like mtoto nini, bibi akule, maybe ni kwa sababu mtoto already yuko ashazaliwa, unaona? Inafika point bibi hawezi communicate na wewe kwa nyumba, lazima tu atume mtoto, "Enda ambie baba tunasikia njaa, enda ambie baba lunch imefika, enda ambie baba sijui hii na hii na hii na hii na hii imepungua kwa nyumba." Na vile ulikuwa unakatia msichana, ulikuwa like yani ulikuwa ready kujiprove that wewe you are capable of taking good care of her. Then after hivyo umemtoa kwa Nissan, umemwingiza kwa Mercedes, kidogo kidogo kwa nyumba umeanza kumpiga, umeanza kummistreat. Like why? Ni nini ndio huingianga hapa hapa hivi katikati?
Unajua mi ni usemaje, Ray? Mi kitu ni usema, unaona mkishaoana ndo huwa unajua kama mlipendana ama mlitamaniana. Maybe hakuna kupendana na kuna kutamaniana o.
Lust, infatuation.
Ehe. Na sasa mkishaoana, kama hamkuwahi pendana, maybe you just admired the way that lady amedress, eh? Maybe amevaa ka dress kengine, maybe this guy amevaa, ukiangalia then ndevu zake amenyoa vizuri.
Na mingi.
Nakuambia sasa umemnoki, eh? Na hujampenda.
Umemwona Kuna miraba misita.
Sasa hiyo mkishaoana, mkishakaa kwa ndoa, imagine unaona zile vitu poa poa ulikuwa unaona about yaka kadem kalikuwa kanakuvalia tu skirt tufupi, sijui tu dress tufupi sexy, umemtia mimba.
Anakaa vibaya sasa.
Saa hizo sasa mwili yenyewe imekuja, eh? Si kwa ubaya, eh?
Ameshrink.
Cheki, si kwa ubaya. Tuone kama issue ya Zuchu. Unaona Zuchu kanakuanga kasichana kengine kadogo, karembo, kapetite, very flexible.
Nilimwona kwa maternity dress.
Saa hii ona mtoto wenyewe venye anakaa. Ah, kibonge, hata ukipewa picha yake ya Zuchu, Zuchu wa kitambo, Zuchu wa hapo nyuma wa last year na Zuchu wa saizi, yenyewe utaangalia mara mbili useme, "Eh, is this really Zuchu?" Lakini unaona sasa kama hii ya Zuchu, Diamond alimpenda, walipendana. That's why unaona amesimama na yeye, amekaa hospitali 4 days. Wallahi amesimama naye mwanaume, he really needs to get a reward. Hata kama watu husema Diamond sijui ni ka player, lakini anajua kupenda.
But then Diamond nao wallahi seriously ako na show off. Wewe seriously, Kuna kitu alifanya juzi juzi.
Lakini hapana.
Ile wallahi ni show off. Number one, alifanya vitu mbili. Number one, amebook like floor nzima just because Zuchu anazaa. Number two, after Zuchu kujifungua tu hivi, so sasa wanafaa kurudi home. Like 50 entourage, like magari luxurious 50 zinasindikisha nani, Zuchu.
Kitu hujui, kitu hujui about Diamond.
Like, seriously, Hiyo si ni show off?
No, that's not show off. Diamond is just proud of what he have. Because what you don't know about Diamond, Diamond anapenda mtoto msichana. Unajua, acha nikwambie hata we Ray, mtoto ni mtoto, yes, but kuna ule mtoto unapenda. Wallahi kuna ile gender yenyewe mtu hupenda, yes, utapenda tu watoto 'cause ni wako, but kuna ile gender yenyewe it goes well with you, unaona? Unaona kama mimi I loved baby boy na sikuwahi pata, unaona? Sasa siwezi kataa kupenda wasichana niko nao, unaona? Diamond hupenda mtoto msichana. Na unaona ako na watoto wengi sana, yes. Na ako na msichana mngapi? Mmoja before Zuchu azae. Of which ni Latifa, si ndio? Huyu Latifa umeona Diamond alikuwa anamfanyia kila kitu, like he really loves that lady. Hadi Latifa anaitanga babake bro.
Baby girl.
Bro, unaona?
Eh,
So unaona saa hizi Diamond anaweza hadi ruka, anaweza kataa hadi kusaidia mtoto kijana juu ni kijana. Unaona mtoto wa Hamisa venye alimnini, alimlenga tu. Lakini unaona sasa huyu wa nani, huyu wa Zuchu, another lady. Diamond anapenda watoto wasichana.
But then si hivyo ndio vile hizi vitu zinafaa kukua? Like Mungu aliumba tu kitu ikuwe that Mwanaume anakuwa attracted to female sana.
Yeah, mtoto msichana anakuanga wa baba. So you can't blame Diamond.
Na mtoto mjinga?
Eh, wallahi
Kama mtoto msichana ni wa baba, mtoto mjinga ni wa nani? Kwa nyumba unazenga kwenda huko, wewe ni mjinga kama baba yako.
Acha nikwambie, Mtoto akishakuwa mjinga, acha nikwambie kitu inakuanga sema. Mtoto akishakuwa mjinga ama akiwa mwizi ama akiwa na tabia mbaya, utasikia mwanaume anasema hii tabia iko kwetu, iko kwa kina mamake. Pia mama atasema hii tabia iko kwetu, iko kina babake. So no one tolerates mtoto sumbua, mtoto mwizi, mtoto tabia mbaya nini. Ni ile sasa unakanga chini unaombea mtoto wako juu hauna otherwise. Ukishazaa you don't know what you've given birth to. Unaona?
True.
Mtoto akigrow tu ni ile tu unaweza ombea tu mtoto useme, "God, okay, umenipatia, I thank you." Lakini nakuomba tu this baby, eh? Akuwe tu mtu mzuri, asikuwe na hizi tabia mbaya. Nataka tu atembee tu kwa ways zako tu, light zako, unaona? Hata ukifanya nini nini nini. Mimi unaona kama mimi watoto wangu sijai kosa kuwaombea. Be it that I'm the way that I am, Sijai kosa kuombea watoto wangu. I do mention their names every day when I go to sleep.
Kila mmoja one by one, one by one.
Mimi I mention their names every day. Naanzanga na mkubwa. I'll start with Enjoy, I go to Shani, I go to Favor. Huh?
Place yako Mama yenu anawapenda.
Nawaombea. I really love you, Adriana Clara Njoo. Shania Olive, Christian Favor, nawapenda sana sana sana. You're my bosom, you're my bosom friend, my sister, my everything, my babies.
Hey, so umesema place yenye love hupoteanga ni ati after hiyo nini kulala pamoja,
Mkisha ile kitu uliadmire ikiisha, ikipotea.
Hiyo lust ikipotea.
Unajua love inatoka kwa heart. Admiration inatoka kwa eyes. Hakunanga kitu mbaya kama kuadmire. Utaadmire shape, utaadmire nyash.
Nakwambia huyu dem nikimpata,
Acha nikwambie, unajua saa ama uadmire beauty.
Huyu msichana nikimpata.
Yeah, and you don't know hii beauty imetokea wapi. Maybe familia yake ndiyo ina take care of this lady ama mwanaume mwenzako ndo ana take care of this lady. Eh? Sasa wewe umemchukua ku maintain ile kitu imekushinda. Obvious it will start fading.
Inaanza kufade.
Yeah, it will start fading. 'Cause hata akicheat hataweza kucheat ku maintain hiyo nini juu ako kwa ndoa probably. Eh? Na mwanamke akishaamua ameamua. Eh? Sasa kama ni ile beauty itaanza kufade.
By the way,
Manguo zitaanza kama alikuwa amenona zitaanza kukua kubwa, kama alikuwa mkonde na amekuja mwili kakam, nguo zitaacha kumtosha.
Unajiuliza sasa mwanaume sana anakaa chini anajiuliza, kwani huyu nilionanga nini kwake? Amenona, anakaa vibaya. Juu juu mwili inakaa hivi, mguu zinakaa hivi, anakaa nyundo.
Sasa unaona hiyo saa ikishafika hiyo extent ndio utapata mwanaume sasa anaekanga akili kwa watoto wake. Let me just live with her because of the kids.
Kwa sababu ya watoto, which is bad.
Mwanamke pia anasema let me just live with him because of my kids. Unaona? So unajua mnaishi juu ya watoto.
And by the way, sahii ukiangalia sahii families mingi sana ziko hivyo, like kwa ghetto sahii families mingi sana ziko hivyo, which ni kitu ni factor kubwa sana yenye ina lead kwa mtoto kusema mimi siendi kuoleka ama hata mimi siendi kuoa just because of like yani vitu zenye wanaona kwa nini zetu, familia zetu. Utapata maybe father anatoka asubuhi, ako very very irresponsible, anatoka asubuhi, akirudi jioni amelewa. Madhe ana have like yani because tumeshapata watoto lazima wakule. Madhe anatoka, mtoto anabaki peke yake hapa kwa center. Hakuna mtu yote mwenye anaweza kaa na mtoto chini aongee na yeye like emotionally, like a connect na yeye, ajue mtoto wangu anapitia hii na hii na hii. Unaona? Father ako busy, mother ako busy, mtoto ako peke yake hapa. Hiyo ndio kwa maana influence ya marafiki inaingia kwa mtoto. Kuona mtoto maybe amechoose kukua kitu ingine yenye haijaifanyika kwa familia hapa hivi.
Yeah, ana mtu wa kumguide.
Yeah, true.
Unaona, mi kitu naweza advise parents, hata no matter how busy you are, no matter how busy, how tight your schedule is, just try to fix your kids in that timetable of yours.
By the way, true.
Unaona, just try to give them time. Unaona, at least ujue mtoto wangu likes and dislikes zake. Akiwa na change utajua.
Utajua tu.
Then if ukitaka mtoto yako akuwe poa, mweke akuwe beshte yako. Acha tu akuwe beshte yako, unaona?
True.
Asikufiche anything, usimfiche anything. Unaona, kama ni dem, akuwe tu kama sister yako.
By the way.
Unaona? Hiyo utapata mtoi hata akiwa seduced huko nje na boy atakuja kuambia, "Mom, "Mama, dad, mtu fulani alikuwa anataka kunishika vibaya, ama mtu fulani alikuwa ananiambia hivi na hivi." Ndio utamwambia, "Mama, usikubali mtoto boy akushike hii part, hii part, hii part, si poa."
But watu wa siku hizi wanafanya kitu kama hiyo kweli?
Hawafanyi juu first of all parents wako so stressed, wanaweka hasira zao kwa watoto. They are so hostile to kids such that ana ile time ya kuwa friends na watoto. Mimi I can tell you, my daughter, my firstborn Angel, is so free.
Ajui mtoto anapitia nini.
Ako grade 6 na ako so free with me such that naweza mpigia simu aniambie, "Mam, this time round ukiniletea nguo usiniletee nguo fupi. Maboys wananiangalianga nyash." Hadi afike mahali aniambie, "Mam, mimi sahii nyash yangu imegrow." Unaona mtoto kama huyo? Yeah. Cause nimemweka na kabeshte yangu. But then mimi I love my firstborn so bad.
Hiyo ni G, eh?
Yeah, she's my everything. I love her so much that sipendi mchezo kwa huyo mtoto. So mtoto kama huyo hata ikifika mahali aanze siku zake, tuseme aende period, she'll come and tell me, "Mama, mama, iko hivi na hii na hivi," na nimwambie, "Mam, mtu ufanya hivi, ufanye hivi, ufanye hivi."
Ata open up.
Na usikazie mtoto msichana sasa unamwambia nisikupate na boy nini nini, no.
Mothers, listen to this. Aki seriously, because ninyi ndio mnachangia pakubwa sana kwa watoto wenu wasichana kuharibika.
Yeah, we ita mtoto. Mi unaona life yangu, and I'm not sorry, I'm not even sorry to say this. Life yangu kukua venye iko hivi ilichangiwa na my brothers. 'Cause mi nilikuwa ule mtoto nilikuwa nimekaziwa ile design, nilikuwa boarding. Na ukirudi uko tu kwa nyumba design yenye hata ukienda choo brother anakuambia 2 minutes. Na mlango imefunguka hivi.
2 minutes, na
Jirani mwanaume hata akijaribu kusalimia mambo, Ukiingia kwa nyumba atakuuliza ushafanya umalaya ukamaliza.
Hiyo ni tabu.
Na saa hizo ujue uko form 1, so unashindwanga what is umalaya. Because me nilikuwa mdogo sana nikiingia high school. Mi nilisoma haraka tu kaa huyo first born wangu. Sasa yako na 10 years na ako grade 6. So I was like that. So nikakuja nikazoea kukua around ladies. Everything about me was around ladies. Nikakuja nikakuwa na interest na ladies.
Eish.
Unaona? Cause ile environment niliekwa. So parents, uwe kalisha mtoto wako chini, mwambie ukiona ameanza kukuwa na adolescence, cause huwezi control hizi vitu ziko.
That is the most time unafaa kukuwa na yeye.
Yeah, muite mwambie, "Mama, kukuwa na beshte boy si vibaya. Lakini akuwa ule beshte mwenye mnapeana advice mzuri, mnafunzana shule, vitu studies, whatever. Na kama ni mtu wako, don't do like sex stuff before malize shule." Na umwambie, "Mama, ukifanya sex utapata ball, utapata ugonjwa." Na unamuuliza, "Mama, si unatakanga kukuwa doctor ama unatakanga kukuwa pilot?" Hizo ndo zinakuanga dream za watoto, by the way.
I wanted to be an engineer. I wanted to be an engineer.
Yeah, so unamwambia, "Unaona ukipata ball hautakuwa doctor, hautakuwa pilot. Na ukipata ball bado utakuwa na do, utakuwa na struggle. Unaona venye na struggle na nyinyi, wewe tu uta struggle hivyo, mama." Wallahi ukiweka mtoto hivyo, it's so hard for that baby kupata ball.
Yeah, true.
Juu ya nini? Hujamkataza ile design ati ukimpata kama amesimama na boy unatoa mtoto mbio na kiboko, no.
By the
Alafu umemweka kaa beshte. Mimi watoto wangu, in fact mimi mtoto wangu nilianza kumuuliza akiwa class 4. "Mama, uko na boyfriend?" 'Cause they know mimi hawa watoto wa Nairobi.
Wanajua boyfriend. Hao watu wanajua boyfriend.
Yeah, when she was in grade 4 alikuja akaniambia, "Mama, niko na crush. Walai mama, ule boy ni mcute."